Daktari amesema nikae hapa.
Kurukuta mantelele. Eti huyu najiona gaidi sana huyu. Kurukuta mantelele shakala sheba bengela keli.
Niletee pepa zangu or anything ama kila kitu inaenda kuharibika hapa saa hizi.
Ameniweka airport, ameniweka airport, kumbe anakaa hivi aje?
Udemu unanipima. Unaona wale mademu wenye una build kitu alafu kumbe ako na familia ingine.
Ah, iko wapi familia yenyewe?
Una raise jamaa na do zangu. Mimi nimekuja bila kitu nikijua hata maybe manzi yangu at least ako na kitu.
Iko wapi familia yenyewe? Ah, we enda.
Ona
We enda.
Imagine amefukuza US, kuna
sasa vituko zenye na face.
Haina shida, haina shida, but mi simtaki tena.
makosa ilifanyika. Au mtaki? Aende.
Aende tu.
Takataka yeye.
Eh, aende.
Nibu ni majina gani unaweza mpea?
Atafute dem mwingine labda huko.
Vile anakaa mchafu hivi.
Sijui hata naweza mwita umbwa.
Shit. The environment I got that lady, it was not appealing. Like as the way she was living with that amount of money I used to send her every month and all the things nimemnunulia pia. Yeah, sielewi kama alinunua ama hakununua, yani niko kwa giza.
Yule ana mume na pamoja na kuwa na mume ana ujauzito pia.
Unaona tuko na shamba ambao ni Top Care Lands Investment ama si investment.
Top Care Lands Investment, you are right.
Aha, niko right.
Tuko na shamba upande wa Kangundo Road. Kangundo Road tunauza Joska, tunauza Mala, tunauza Koma na tunauza Nguluni. Kama hapa tuko kunaitwa Nguluni.
Na hapa bei ni gani?
Bei ni 395,000.
395. Na iko na maji.
395,000. Tumeweka maji, unaona tap.
Kwa hivyo sasa kuna maji. Hebu songa nyuma.
Eh.
Hebu songa nyuma. Tu confirm. Unajua unaweza kuwa unanidanganya.
Hapana. Tumeweka maji. Hii shamba iko kilomita 3 kutoka kwa tarmac. Yeah.
Kwa hivyo ni
Alafu tuko na zingine Juja Farm. Juja Farm bei zetu zimeanza from 495,000 up to 2.8 million depending na budget.
up to
Unaweza kuja na ile pesa uko nayo, then the balance tunai divide na ile miezi installment price.
Na nikikuja na 50K ama 100K.
Ukikuja na 50K pia tunachukua, alafu the balance tunalipa na ile miezi utalipa.
Na nikikuja nayo pesa kidogo, naweza anza ku project, nataka kuanza project ya kuku.
Yeah, unaweza ukilipa hiyo deposit from a 50, 100 deposit yenye utaekelea, we allow you to develop, unaweza anza.
Top Care mmebarikiwa.
Ni God, ni God.
Namba ni 0704 315 459. Sasa singine weke daktari kiti hapa bwana. Unataka daktari ni daktari karibu.
Nzuri hilo. Kwa hilo naona mpo hapa.
Tuko daktari.
Mpo hali gani?
Tuko salama.
Naona yupo hapa huyu. Kurukuta mantelele. Naona yupo.
Karibu hapo daktari.
Ila hili ni lako tu hilo.
Hii.
Hilo wala haliwezi kuwa langu hilo.
Nikae hapa.
Unastahili kuwa pale.
Daktari amesema nikae hapa.
Kurukuta mantelele. Eti huyu najiona gaidi sana huyu.
Huyu.
Ndio.
Acha nikuwekee kiti hapa daktari.
Kurukuta mantelele. Huyu
Kuna watu daktari walikuwa wamesema nilete manterere hapa.
ndio.
Anakuita manterere na nawaambia waambie jina yako sio manterere.
Ila wale wanastahili adabu, maana wanaweza kukung'utwa vibaya mno. Niliwaeleza kwamba mie ni Daktari Tanga. Unaweza ukawaeleza nini kilichomkuta yule mzee aliyeleta ujeuri wakati ule. Maana sipendi kuwadhuru watu, ila wakati wowote wanapohitaji, basi mimi nawapa tu. Na hivi John, ni siku nyingi kabla tujakutana.
Ndio daktari. Ni kweli daktari, Njeri alienda, ani ulimmalizia? Njeri ulimmalizia?
Ndio, nilikamilisha hilo.
Alishukuru kabisa na yeye alisema alikupea shukrani yake.
Ni kweli hilo.
Tukapikiwa mulo.
Mlo ule ulikuwa unateremka naye akienda, ila kama tulivyozungumza wakati ule, lile ile DS litamkuta vibaya sana, maana niliweza kumwona akitamani kukueleza jambo, ila uoga ulimkuta kwa ile hakusema lolote.
DS. Alikuwa anataka nimtoe DS.
Alitamani vile, ila niliweza kulizuia hilo, maana sio vyema kuhisi vile, maana wewe ni mtu ambaye una moyo safi, na kwa kujitolea kuweza kuwasaidia watu Haimaanishi kwamba lazima watolee na kila jambo. Mengine wanapaswa kujipanga tu.
Ndio kweli.
Na hivi hapa tulipo, John, unajihisi vipi?
Niko salama.
Ndio.
Huyu vile nilikuwa nimekuambia watu wamesema usaidie kwa haraka. Na yeye anataka kuingia kwa serikali.
Ndipo nipo hapa. Maana naona mnakung'utwa kweli kweli.
Yeah. Eh?
Mnakung'utwa hapa. Mnakung'utwa kweli kweli, ila msijali, ni uwepo tu wa jambo. Ila mnapaswa kuwa makini.
Tunakung'utwa daktari kisawasawa.
Maana mnaweza mkatoka hapa na mkaji.
Ah, yeah. Unaona daktari?
Ndio, naliona hilo limewajaa, ila ni hali hatari.
Kwa hivyo tusonge. Tusonge hapa.
Mmefanya vyema kuniita wakati huu, maana na vilevile endapo ningechelewa kufika ningewapata muchwa tu.
Tusonge.
Nitaombeni msonge sana,
Acha nikusongeshe kiti yako.
wala usiwe na wasiwasi wa hilo.
Na hapa. Unasema aje daktari?
Usiwe na wasiwasi maana hili
Acha nikubebe.
kelele liweke hapo hapo.
Dogo, dogo.
Naomba uketi,
Nakuja daktari, nakuja kuketi daktari. Niketi.
naomba uketi pale.
Tunakung'utwa.
Mmekung'utwa, hilo wala ni ishara mbaya, maana kama navyoona hapa mpo katika jambo ambalo linahitaji ustaarabu, ila huyu anayejulikana kama Waisi, yaani Abeli.
Tunakung'utwa. Yeah.
Abeli hapa kwenye jina lake Waisi,
Hiyo kelele daktari inapita. Hiyo ndege, hii ndege inaenda wapi? Qatar.
hilo limewabeba wenzio wake Abel,
Wanaenda US.
wenzake wapo pale, ndio sehemu ile ile alikotokea
Yeah. Ulikuwa unasema Wise daktari.
ndipo linaelekea. Kwa hilo nilikuwa nakueleza kwamba ninavyoliona swala hili kabla hata kuliuliza, maana uliponieleza kuna jambo niliweza kulichunguza.
Ndio.
Ningependa Abel kwa jina lake Wise, upo?
Yes, daktari.
Naona mkondo unaofuata sio mwema, unaweza kukutia katika matatizo, maana hicho ambacho unadhani umekipata wala haujakipata chochote. Kwa hilo nipo hapa John, kwa mwito wako na vilevile kwa moyo wangu kuweza kumsaidia huyu Abel, ila navyouona moyo wake ni mzito, maana anahisi kwamba anaweza kulifanya hili.
Ndio.
Muulize yupo hapa kama anahisi anataka nimfanyie hili, maana naliona kabisa bado ana sita sita, anahisi kwamba ana uwezo ule, ila ni jambo gumu, maana mwanzo yule ambaye mnamtafuta yule Shani, Shani ana mashani kweli. Hivi Shani yupo mgonjwa? Maana hilo ni jambo ambalo mnadhani ni vile
Ni kweli ni mgonjwa.
ni mgonjwa yule, wala lifuatilie kisha utanieleza, maana ugonjwa ule sio ugonjwa tu, ila vilevile kama navyoliona pamoja na Abel kuna kitu ambacho mmeweza kukianzisha. Naona Abel ni kijana machachari, maana ana uwezo wa kutamba kwenye mitandao. Ila John, unayafahamu mambo yangu, naweza kukueleza jambo na endapo utalichukulia mzaa, basi utarejea tu sehemu ile ambayo mliweza kwenda, wala ni sehemu tu ya maficho.
Nyumba ikileleshwa jamani, nyumba ikileleshwa jamani, hata kamera, nyumba ikileleshwa hii iko kileleshwa hii. So dem ameni, yani like amenipanga mbaya. So I've been paying rent a 3-bedroom apartment.
Yeah, dem like she lied to us where she stays actually, because akiwa huko actually kumbe alikuwa kwa beshte yake.
Ni huko kwake tukakuwa hiyo juzi, eh?
Ndio, ni jana wala sio juzi, ila sio sehemu kamili.
Jana jana.
Ila sitaki kuyaona mawazo yenu zaidi, nawapa muda ili muweze mkanizungumzia, ndipo nikueleze tu kile ambacho unastahili kujua, ila kuna mengi katika hili. Kwa hilo nipo hapa kurukuta mantelele shanka bankere kurukuta mantelele waisi.
Yes.
Upo waisi?
Nipo, nipo.
Nipo hapa nami nieleze hicho ambacho ulicho nacho moyoni.
Yeah, daktari, nilikuwa natumia msichana pesa mingi sana na yenyewe mazingira ambayo nilienda nikampata na hizo pesa haziendani.
Hata daktari anajua Kizungu, naweza muongelesha tu usijali.
Yeah, like the environment I got that lady, it was not appealing. Like it was not as the way she was living with that amount of money I used to send her every month and all the things nimemnunulia pia. Yeah, sielewi kama alinunua ama hakununua, yani niko kwa giza.
Ndio. Ni vyema hivyo, maana nipo hapa ili kukusaidia katika hilo, kwa kuwa yule ana mume na pamoja na kuwa na mume ana ujauzito pia,
Hey.
na wala hichi ambacho unakiona bado hujakiona chochote, maana kuna mengi tu.
Kwa hivyo una ujauzito?
Ndio, ana ujauzito ule na wala sio wako, na wala hizo hela ambazo ulikuwa unamtumia kwa wingi kwa mabezo, mashobo, udocho udocho, udungo maudungo, wala ulidhani unampamba, ila ulikuwa unapambwa tu.
Hey.
Ndipo John, wakati mwingine naweza kueleza kwamba unaweza ukadhani kwamba umeangukia, kumbe umeangukiwa kweli.
Unajua hata ndio ile siku unasema hutaki mambo na daktari, ukasema oh, kabla daktari akusaidie utakuwa umejisaidia. Nikapigia daktari nikamwelezea na nikaona afadhali nimwambie na mapema asije kuniuliza ni kwa nini sikumwambia.
Sasa ya mimba jamani, ya mimba hata ningejuaje?
Maana
Unaona sasa daktari ameona. Hata mimi sikuwa naona.
kuna mambo mengi, kuna mambo mengi. Vile vile Waisi, wewe kweli ni kijana mwema, na hivi yule ambaye upo naye sasa naipenda kazi yake, maana wakati wowote napomweleza John nataka ulifanye hili au lile, John yupo pale. John, nikupongeze kwa hilo, na kwa watazamaji wote ningeomba sana mzidi kufuatilia na John, maana John ni kijana anayeweza kukuongoza njia.
Ndio daktari. Asante. Ndio. Ndio daktari, nilikuwa naomba wa subscribe.
Ndiyo, wanalifahamu hilo, na kwa kulizungumzia hili wanajua ninachomaanisha nini.
Wa subscribe eh? Watu wangu msubscribe. Ama daktari si ungeongea wewe.
Ndiyo, hilo wala usiwe na shaka, maana wameshalisikia sauti lako na kupitia kwangu na wanyooshea moyo ule. Na wale ambao wana utata wa kuweza kubonyeza kidufe
Wa like na comment.
watakibonyeza sasa hivi, maana kazi unayofanya ni kazi njema.
Unaweza pata mtu ana like wengi, wana like, wana watch wengi lakini likes ziko chache.
Ndiyo, wana ugumu ule, ila ningependa kuwaeleza kwamba hawapaswi kuwa na ugumu wa moyo.
Wakuwe warahisi, warahisishe mioyo.
Ndiyo, maana katika hili ni swala ambalo uliamua kusaidia jamii, vile vile jamii inafaa kukuunga mkono. Maana katika hili kama navyokueleza John, wewe unalisaidia jamii, nalo jamii linapaswa kukuunga mkono.
Ndio. Kabisa daktari.
Na kikubwa zaidi, hatupaswi kusahau Muumba wetu, maana sote viumbe tu, ila tunazo nguvu tofauti tofauti, ila bado zipo chini ya Muumba wetu.
Nalo kuna wale ambao wanapenda kujichanganya, na wakati wowote unapomtaja Mungu, wengi wanatamani kujua Mungu yupi. Mungu wala Yesu huyu tunayezungumzia, umelisoma katika vitabu, yule wa Nazareti.
Ndio. Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndiyo maana huyu ndiye Mungu muumba wetu sote, na vipawa tulivyo navyo anatusaidia yeye. Na vile vile, kabla niweze kuendelea katika hili, tutamaliza kwa kumshukuru huyu Mungu. Ila ningependa kumweleza YC, maana YC upo?
Yes, nipo nipo.
Mimi naona Waisi daktari, naona Waisi
YC yupo hapa, ila
naona tu anapangana watu wa US na wengine. Unajua nimemview sana, akili yake iko kwa simu, naona anafinya finya ma forex hapa.
ndio wala hivi hivi tulipo hapa bado ana mpango wa kuendelea na swala hili kwa njia la kiserikali.
Anapanga watu. It is for the start.
Ila YC
Ile yenye nataka kumshughulikia.
ndio, ila YC kama linavyosema jina lako YC, fahamu kwamba una shani.
Kama Abel.
Shani kama unalifahamu maana yake, utalitia makinifu katika hili. Maana njia hiyo unayotamani kuifuata na ndipo unafuatilia nao sasa hivi kwenye simu yako, litakutia katika matata. Ni vyema nikueleze kwa upole na utulivu, hivyo basi nataka unisikize. YC upo?
Nipo nipo.
Haupaswi kuendelea na mpango huo ambao ulio nao. Endapo utaendelea, utajipata na madhara nyingi kuliko inavyodhaniwa. Maana mkondo huo wa serikali ambao unajaribu kuufuata, wala serikali yenyewe inanihitaji. Ikiwa wao wananihitaji na wewe unawahitaji. Na kwa sasa kupitia John una nafasi ya kuniona hapa, ni vyema uwe mtulivu na ufuate nitakachokueleza ili usije kujipata katika matatizo. Lipo sawa hilo?
Sawa sawa.
Kwa hilo John, nataka nimpe Abel kwa jina lake YC dakika moja tu ya maelezo, maana kuna mengi ambayo yapo, ila nataka nimpe nafasi ya kuzungumza ili niweze kujua ukweli wake upo wapi. Maana mengi nayo yaona nikiendelea hivi hivi anaweza akashikwa na kichaa, maana hatoelewa nilijua vipi.
Ndio.
Ila John, wewe unanifahamu vyema. Kwa hilo YC,
Yes.
nataka uniulize lolote ambalo unahisi kwamba lipo moyoni mwako na ungetamani kulijua linaendelea vipi. Na vile vile unapoendelea John pamoja na YC, ningependa mtarajie kukung'utwa zaidi hapa hapa tulipo, maana bado wapo wale ambao wanakung'uta, ila nipo hapa hawawezi kuwadhuru.
Maana naona yeye ndiye anakung'utwa, mimi sina. Ni yeye tuna wewe hauna.
Mimi wala, maana tatizo liko upande wake.
Unajua wewe ndio unakung'utwa, angalia.
Kuna tatizo kubwa na vitu hivi wala sio kwamba vipo tu, vina sababu ya kuwa hapa. Kwa hilo nakupa muda mfupi kabla niondoke, maana John unaelewa ndipo nimewasili. Napaswa kuwaona wengine nao sehemu, ila mimi nipo tayari kumsaidia YC aweze kupata haki yake. Kwa hilo YC, nakupa muda huu, jieleze, nipo hapa.
Yeah, daktari, vitu ambazo nilitaka kujua ni about nataka kabisa kumwelewa Shanice kama mahali nilimpata ya hapo, kama it is the original place mahali analipa rent ambayo nilikuwa natuma 90,000 eh. I used to pay 90,000 for the rent. Nataka kujua kama hapo ndo alikuwa anakaa ama kuna mahali ambapo anakaa, kwa sababu umeniambia na bwana na tena ako na ujauzito. Mahali ambapo tulienda tu kupata bwana ama mtu yoyote. Yeah, so I really want to know the truth about that. Alafu pia nataka kujua kama yenyewe alinunua mashamba zangu ama hapana. Hilo tu.
Wala katika hilo tayari ukweli unao, maana sehemu ile ulioenda, ila ni vyema mliweza kuelekezwa pale, wala sio sehemu kamili ambayo yupo pale Shani. Lile ni sehemu tu yake ya maficho, maana ana mipango mingi na mambo mengi anayafanya, wala hapendi viweze kujulikana. Na kwa uhakika wako ukweli utaupata wote, maana nipo hapa na nipo katika hili na nitawaelekeza zaidi. Cha muhimu unachostahili kufanya, wewe yafuate yanayostahili, na mimi nitalishughulikia swala hili kwa ukamilifu. Lipo sawa hilo?
Sawa sawa daktari.
Kwa hilo John, mimi nimelikamilisha, na kama nilivyokueleza, moyo wake Waisi bado unatashwishwi, ila natumai baada ya hapa ataweza kulifikiria tena, na lolote analofikiria mimi naliona tu, ila ana uwezo wa kuamua ni lipi analolitaka.
Ndio.
Kwa hilo mimi ningependa nitangulie kuondoka, ila bado nipo kwa muda mfupi tu, ili tuelekee ile sehemu nyingine. Ndiyo.
Si uombe sasa.
Kurukuta mantelele. Kwa hilo Mungu muumba wetu, tupo hapa mimi na wanao. Nipo naye mwanao John na mwingine kwa jina lake Waisi. Kwa hilo muumba wetu, waongoze vyema na uzidi kutulinda sote, maana wakati wowote ninapolichukua jambo niweze kulisaidia na kulishughulikia, lazima niweze kulipitisha mikononi mwako ili uniongezee uwepo huu ambao ulionipa mwenyewe, ili niweze kuwasaidia wana wako. Na vile vile kwa mtazamaji, Mungu muumba wetu mjalie neema na haki yake, na siku zote waweze kupata haki yao, na kufikia pale ni amina tu.
Amina.
Amina tu.
Amina.
Kurukuta mantelele shakala sheba bengela keli. Kurukuta mantelele. Na kwa hilo John, mimi naondoka, ila utakapokamilisha hapa nieleze, maana bado nipo.
Ndio daktari, mimi nitakushtua wakati wowote tu. Wewe unaweza enda, sisi tuko tu hapa bado.
Ni vyema, maana unajua sehemu ya kunipata.
Sasa shida daktari, hata nikisema nikuje nitatumia mafuta mingi.
Maana naelewa nipo mbali,
Nauli ni mingi.
ila nataka hawa watazamaji waweze kukupiga sapoti. Ndipo nimewashauri kwamba wanapaswa kuongezeka na wala wasitazame tu,
Wa subscribe, wa like na comment.
wanapaswa kujiunga katika kila sehemu. Kwenye komenti basi na wepo wanaweza kulipiga like, na cha muhimu zaidi wanapaswa pia kuwaeleza wenzao kwamba kunaye John, kwa kuweza kulisambaza kwa rafiki zao. Na cha muhimu na cha msingi zaidi linaitwa kujiunga, kwa maana ya wale wanaojua kimombo subscribe. Kwa hilo wazidi kukuunga ili liwe rahisi kwako kufanya swala hili, maana umejitolea na kwa moyo ule, mimi nakuhakikishia neema tu, na Mungu muumba wetu wala hawezi kukuacha kwa hili.
Asante.
Ndio.
Nashukuru sana daktari.
Kurukuta mantelele. Kurukuta mantelele. Ila huyu moyo umeanza kunyooka.
Huyu
Ndio. Waisi
ama Abel,
anaitwa Abeli. Abeli huyu.
kijana wa Bible.
Ndiyo, nitamweleza maana ya jina lake endapo analisahau, maana kwa sasa anavyofanya sivyo inavyostahili. Mimi naondoka John.
Asante daktari.
Kurukuta mantelele. Chakala bakalichelela.
We. Hihi. Budo yule kuna mimba.
Ndio kuna mimba bana. Na nashtuka bana. Mimi sikuwa najua. Ni maajabu.
Lakini bado daktari anajua penye, lazima anajua penye huyu jamaa anakaa, yenye anakaa na demu ya bibi huyu dem.
Sasa wewe ndio uamue unataka serikali ama daktari? Ni wewe sasa uamue.
Ah, sasa hapa kama yenyewe daktari atajua hiyo place, then we shall plan for that.
Serikali achana na itakukula tu bado utapeana pesa.
This is yeah.
Hata kama ni rafiki yako, unajua hata marafiki yako ni askari bado atahitaji kitu.
Yeah.
Mafuta kwa lazima ujaze.
Yeah, like sasa kujua hiyo place, I think hata kupitia kwa daktari utampunish tu atarudisha hizo vitu.
Si ni sawa?
Cause vitu zenye nataka tu vitu zangu na nikate like yani mazio dem ameniudhi. Yeah, what I want is just my things. Na kila kitu ishie hapo. Like yeah.
Kabisa. Lakini sasa unasikia ni mgonjwa na daktari amesema kweli ni mgonjwa, hajadanganya.
Mimi ni kukuwa mgonjwa acha apone mapema na muombee mazuri apone. Lakini sasa vitu zangu bana, sina muda mrefu bana.
Unafaa urudi.
Sina muda mrefu. Na kuanga pia na classes huwa na train watu, so sikukuja ku overstay because it's sikuwa nimepanga. Sikuwa nime
Kwa hivyo mwenye anataka namba yako nisikose kumpa.
Yeah, mwenye anataka namba wewe utampea tu. Utampea namba afike hapo WhatsApp as long as kwa business.
Bora ni business.
Umeona mmoja tu hapa ametuma. Yeah,
126,800 and something.
so wenye wako ready, kama unaona wewe pesa yako haifiki kwa kutafuta agent, sijui the rightful way Kenya, sijui before uende majuu unataka kufuata huo mkondo utaspend sijui utaspend 400 ama unataka kuspend 400 ama unataka kuspend less than even just you want to spend like 200 and below.
Hapo atumie kama anataka, wachague tu.
So anaweza kufika hapo mwenye ako serious.
Kwa hivyo ulisema ni 3 lakini mtu aanze na 8 ya kwanza.
Mtu anaweza anza na kidogo, but at least acha
Ngapi? Anza na ngapi?
hata kama ni 80, like that is the least maybe you can work with, so that at least naweza process vitu zingine. Najua vile anaweza pata visa mbio mbio. But at least acha kwanza mwenye ako interest, unajua tunaendanga na interest, eh? Yeah, mwenye anaweza feel like hii maybe it's not the right way, maybe anaweza tumia ile ya kawaida, ile inachukuanga sijui how many months, I don't know. There was one of my friends alikuwa anaenda Europe, alichukua muda mrefu, alichukua karibu 6 months to travel. Yeah, but mwenye atakuwa interested, unajua hapa tunaenda na interest, eh? Na tulazimishi mtu. Mwenye atakuwa na interest anataka aende US, yeah, mimi nakaa California. Nakaa ni California, Los Angeles. Huko ndo mimi nakaa. Nimekaa US saa hizi like 5 na I'm almost namaliza 6 years, eh. Karibu namaliza 6 years.
Na nataka nikushukuru sana. Ulisababisha.
Eh.
Ulisababisha. Watu wangu yeye ndiye amesababisha hizi. Anaambia asikae kae vitu ovyo ovyo akasababisha hii.
Hii kusimama simama hii hapana bana, kaa kwa viti.
Anaambia nimwambie mahali tulienda. Sitaki tu market hiyo place.
Yeah.
Ni place inajulikana tusiwa market.
Wacha hiyo place mpaka hata wale wanataka kununua viti wacha wakufikie. Yeah, alafu pia wakutaka kujifunza forex pia wanitafute. Wasikulu hapa Kenya conmans ni wengi. Progo ni nini wengi sana, so
Na mtu asikutafute kama mkono mtupu wa ulambi.
hapana.
Lazima uwekelee kitu ndani utoe kitu.
Hata Yesu alikuwa anasema chukua hii upe ule na wewe usaidike.
By the way ni hivyo.
Yeah, of course ningekuwa nafanya kitu ingine ningewasaidia bure sana. Lakini because ni part of the things that huwa nafanya. But so far nimepeleka vijana wanne. Ni msichana mmoja alafu na boys watatu.
Ni sawa sasa mengi tutazungumza.
Sasa acha tu wa nini wale tu watakureach wakwambie nini wakuache details.
Nisinyime mtu namba na kuna wenye wasichana wanakutaka bila ya kazi.
Hapo weka pause.
Nisimamishe kwanza.
Hapo weka pause kwanza. Umeona yale ambayo yamenikuta.
Business business peke yake.
Business, let's do business.
Kwa hivyo kama ni business wanitafute lakini kama wanakutaka wamesikia, wasinione mimi ni mchoyo.
Acha tufanye business.
Mimi si mchoyo wa watu wangu. Nawapenda sana. Nashukuru sana ulininunulia viti, ukanishikishia meza ambayo una fold imagine. Kuna ile meza mliona tulishoot nao juzi Ukikunywa na kajuisi, ukikunywa kajuisi na vitu za vikombe kali.
Bana, daktari ameacha vitu hapa na hizi vitu zinatuuma buda.
Mimi haziniumi.
Unajua nashangaa kwa nini ba? Unajua nilikuwa na doubts kuhusu huyo daktari wako, lakini sasa vitu kwa nimejionea hapa tu.
Sitaki mambo yake.
Jamaa anaingia tu hivi tunaanza kuumwa ba.
Watu wangu napenda sana. Nashukuru sana bro, ulinishikia kameza.
Yeah man.
Uliingia more than 50,000 unaingia tunaambia chukua bro, usijali, chukua chukua.
Ah, hiyo ni chai, hiyo ni chai tu.
Eh? Na ulisema utanifanyia mambo mengi. Eh?
Alafu pia ya
Mafans wangu, usaidie mafans wangu basi eh? Forex director anataka forex pia.
forex ndawafunza bure.
Au sio bure kabisa sisi. Amesema ni bure.
Hawa au director na wewe ni bure.
Eh? Na fans pia.
Na fans pia waingie, lakini watapewa initiatives wale wanaingia.
Watang'ang'ana. Sasa director umesikia bure kabisa, anza kesho. Nani atanishoot sasa?
Tapiga kazi.
Sasa anauliza laptop lazima.
Eh?
Laptop lazima kuwe na laptop
Anaweza kuwa na laptop ama simu, zote zinafanya kazi, lakini at least a good phone.
ama simu. Any. Sawa.
Na kama you want to invest in yourself, anything that brings money, you have to do something good, eh? Unafaa kutumia at least simu ya maana.
Simu ya maana, siku kale ka simu ka 16 GB 2 RAM 2 1.
Hapana, usikuje hapa na usikuje na kale kasimu kanaitwaje sijui Tecno F1. Hapana.
Sawa sawa.
Chukua simu ambayo ina support. Ambieni mafans wa subscribe bwana, subscribe ni
Director, hizi vitu rusha kwa gari. Rusha kwa gari yako. Yetu sasa yako ndio ya mizigo Noah, Mr. Noah. Yeah? Ama nani? Abel. Ama utatubebea kwa gari?
Yeah, yako naona niko na watu wengi.
Yeah, utubebea kwa gari yako.
Yeah, mimi acha niwekee boot yangu, boot ni kubwa sana.
Sawa.